Namna ya kuomba ili ujibiwe na Mungu. Sala ya Bwana. Kipengele kidogo tunasema kwa habari ya sala ya Bwana. Na tukawa tunaongozwa na somo na neno kutoka Luka mlango ule wa 11 mstari wa kwanza hadi ule wa 13. Ni kipindi ambacho Yesu wanafunzi wake walimuomba awafundishe kuomba. Nitasoma haraka haraka alafu tutaenda, tuna dakika kama 20 tu. Luka 11 mstari ule wa kwanza hadi wa 13, neno linasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akamwambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, tusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyomwacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambieni, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni atazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitarudi nyuma sana, lakini nikukumbushe tu kwamba tulisema kwamba Yesu alikuwa anaomba maombi yenye matokeo, na wanafunzi wake akagundua kwamba wao wakiomba hawakuwa wanajua kuomba, kwa hiyo wakiomba hawaoni matokeo. Nikakupa mfano wakati yule mtu ambaye alikuwa na mtoto mwenye kifafa na akaenda, wale wanafunzi wakashindwa kumtoa, afu akaja akamwambia Yesu, nimemleta huyu mtoto wangu kwa wanafunzi wako wameshindwa kumtoa. Alafu kesho baadaye walipotoka, baada ya Yesu kukemea ile pepo likatoka, neno linasema kwamba wakiwa wako sasa Yesu na wanafunzi wake wakamuuliza, imekuwaje sisi tumeshindwa kumtoa yule pepo na wewe ukaweza? Yesu akamwambia, namna hii haiwezekani ila kwa kufunga na kuomba. Lakini kwenye Luka anatuambia kwamba kuna siku Yesu alikuwa anaomba, akimaliza kuomba mwanafunzi wake mmoja akamwambia, tunaomba utufundishe kuomba. Waligundua kwamba wao kuna namna maombi yao hayana matokeo. Kwa nini wana struggle kutoa pepo? Kwa nini kuna vitu vinawashinda? Wakagundua kuna namna maombi yao hawajui kuomba. Kwa hiyo wakamwomba Yesu awafundishe. Nikamwambia maombi ni kuzungumza na Mungu. It's a two-way traffic communication. Unahitaji kumsikia Mungu na yeye pia kukusikiliza. Nikamwambia kuomba tu na kuondoka kabla hujamsikia Mungu, hayo sio maombi. Kuna namna tuna mess up kwenye maombi watu wa Mungu. Lakini nikakwambia kwamba Yesu alitufundisha kuomba, na maombi yoyote tunayoomba lazima ya base kwenye ile sala ambayo Bwana Yesu alitufundisha. Nikamwambia ile sala Yesu aligawanya katika makundi, katika sehemu karibu ni tatu. Sehemu ya kwanza ni mahusiano ya mtu na yule anayemwomba, mahusiano ya mtu na Mungu. Ndio maana nasema Baba yetu uliye mbinguni. Ninapoenda kumuomba Mungu nina mahusiano gani naye? Lakini jana nikaanza kukupa kipengele cha unapomwomba Mungu ni lazima maombi yako yawe mebase kwenye habari za ufalme wa Mungu. Tuliangalia na leo tutaendelea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunahitaji Mungu atujibu maombi yetu na haja ya vile vitu tunavyomwomba, watu wa Mungu, ni lazima tufike maombi yetu yawe ni maombi yaliyobeba ajenda za kifalme. Na leo nitakupa mifano michache ya namna ambavyo watu waliomba kabla hawajaomba kwa ajenda za kifalme na walipoomba kwa ajenda za kifalme, nini kilitokea? Amen. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kusikiliza, Nenda YouTube kwenye kipindi cha jana juzi, kuanzia Jumatatu utakuta hili somo. Amen. Yeah. Nataka tuangalie mfano wa mama mmoja anaitwa Hana. Wasomaji wa Biblia wanajua habari za Hana. Ziko katika kitabu cha Samuel wa kwanza mlango ule wa kwanza, lakini mimi sitasoma mistari yote. Tasoma mistari michache kidogo. Samuel wa kwanza. Samuel wa kwanza mlango wa kwanza. Neno linasema palikuwa na mtu mmoja wa Rama, msufi wa nchi ya milima, milima ya Efraim. Jina lake aliitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraim. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Na huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wa Eli, Hofni na Finehasi makuhani wa Bwana walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimeleta hii habari ya Hana kwako? Nimesema Yesu alisema, alitufundisha tunaposali tuombe hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwenye Luka anasema jina lako litakaswe. Nilikwambia kwamba unapomwomba Mungu lazima umtofautishe na kitu chochote kile, usimfananishe na kitu chochote. Kwa hiyo anapomaliza jina lako litakaswe, anakuja ufalme wako uje. Nikakwambia maombi yoyote unayoomba, muombe Mungu yabebe ajenda za ufalme wa Mungu. Nimekuletea mfano wa Hana. Ni kweli neno linasema huyu baba aliyekuwa anaitwa Elkana alikuwa na wake wawili na Hana alikuwa ndo mke mkubwa. Na neno linasema Hana hakubahatika kupata mtoto au kupata watoto. Nafikiri alipochelewa kuzaa watoto, mume wake akaamua kuoa mke mwingine, japo Biblia haionyeshi, emphasis is mine. Akaamua Penina. Penina akazaa watoto. Na Penina alipozaa watoto, neno linasema huyu Penina alikuwa anamchokoza sana Hana. Sasa kitu nachotaka tuone kwamba ajenda ya maombi inaingiaje hapa. Ukisoma Samuel wa kwanza mlango wa kwanza mstari ule wa 3, neno linasema na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo, na wale wana wawili wa Hofni na Finehasi na makuhani wa Bwana walikuwako huko. Mstari wa 4, hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume na wake na kwa wake sehemu zao. Lakini humpa Hana sehemu mara mbili. Humpa Hana sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Nachotaka uone ni nini? Ajenda ya Hana kuomba Mungu ampe mtoto ilikuwa si ya mwaka mmoja. Haikuwa ni ya muda mfupi. Maana neno lasema walikuwa wanakwea mwaka kwa mwaka. Mwaka kwa mwaka. Na neno lasema Elkana alikuwa anawapa wake zake sadaka. Alikuwa anampa Penina, alafu anawapa watoto wake wake kwa waume. Kwa hiyo inaonekana hata watoto tayari walikuwa wameshakuwa na umri fulani wa kujielewa mpaka wanagaiwa sadaka na baba yao. Tukienda kanisani siku ya Jumapili, Biblia inasema wababa Enyi wa baba waleeni watoto wenu, msiwachokoze watoto wenu. Kwa hiyo jukumu la kulea, malezi hasa limepewa baba. Okay, mtanisamea mama, kuna mama hapo wameshaanza kunikasirikia, hapana. Kwa hiyo nachokiona ni nini? Nimechukua picha. Tukienda kanisani, mume wangu anawapa watoto sadaka. Kila mmoja anamgaia sadaka yake, anampa, anampa, anampa. Kuna mtoto wetu mmoja huwa anasema baba naomba na emergency. Yaani emergency kwamba akitoka anataka kanunue juisi na biskuti. Sasa nitaka kusema nini? Nataka nikuonyeshe kwamba huyu Elkana was a responsible father. Na mwaka kwa mwaka walikuwa wanaenda Shilo. Na Shilo ilikuwa ni wanaenda eneo ambalo walikuwa wanaenda kuomba. Walikuwa wanaenda nafikiri mara moja kwa mwaka. Sijaona nani nzuri wa theolojia mtanisaidia. Sio eneo ambalo walikuwa wanaenda kila siku, lakini walikuwa wanaenda mara moja aidha kwa mwaka au kama ni mara mbili. Naomba watu ambao wa theology mtanisaidia. Nilichotaka uone hapo nini? Ajenda ya Hana kuomba mtoto haikuwa ya mara moja, ilikuwa ya muda mrefu, kiasi kwamba hata watoto wa Penina tayari walikuwa wameshajitambua, wanagaiwa sadaka na baba yao. Tuko pamoja? Lakini ninachotaka uone nini? Hana aliombaje? Yesu anaposema ombeni, salini hivi, ufalme wako uje. Tumchukue huyu mama anaitwa Hana. Hana mtoto, anahitaji mtoto. Huyu mtoto anaingizwaje kwenye ajenda ya ufalme wa Mungu anayetakiwa na Hana? Halo, twende taratibu. Neno linasema lakini humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Neno linasema ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Penina anamchokoza nani? Hana. Neno linasema tena mumeo akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Nachotaka uone nini? Kwa hiyo kila walipokuwa wanaenda Shilo, mume anapoanza kugawa zile sadaka, anampa Penina, anawapa watoto wake. Akifika kwa Hana, kwa sababu Hana hana watoto, Elkana anampa Hana sehemu yake, na mara pili nafikiri alikuwa anampa ya uzao wake. Sasa Hana akiwa anapewa nafikiri ile ya uzao, sasa ile si anasema alikuwa anampa mara mbili. Najaribu kuzoom. Neno linasema Penina alikuwa anamchokoza Hana. Kwa hiyo ni kama ambavyo nimewambia mume wangu anawapa watoto sadaka, anawagaia sadaka. Sasa kwa anawagaia kila mtu anaona na mimi ninaona. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Imagine sasa ndo alikuwa Penina, sasa mimi niko na Penina. Sasa Penina akiona Hana amepewa mara mbili, anaanza kumng'onga. Unajidai eti unapewa mara mbili, mume sio anakupenda, lakini mimi nina watoto. Tuone mwenye thamani ni nani. Sikia neno la Bwana. Hana alilia, alikuwa analia. Na mimi na uhakika kila mwaka kwa mwaka alipokuwa analia, hakuwa analia kwa sababu hajapata mtoto. Alikuwa analia kwa sababu Mungu nipe mtoto na mimi Penina ananinyanyasa. Nipe mtoto kwa sababu Penina ananitesa. Ni lini Mungu utanitoa kwenye huu maskini kwa sababu ndugu zangu wananidharau, kwa sababu majirani zangu wananidharau, marafiki zangu wananidharau. Mungu nitoe hapo. Ukiangalia alikuwa analia kwa sababu ya mke mwenzie. Hakuwa analia kwa sababu Mungu ninaomba mtoto shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Hakuwa analia hivyo. Na Mungu akasema, Hana, kwa sababu hujajua kuomba maombi yaliyobeba ajenda ya ufalme, utasubiri sana. Utakapo utapata mtoto. Siku ambako neno linaniambia kwamba Hana alibadilishwa, hapajaandikwa, lakini neno ni lazima kuna ufunuo Roho Mtakatifu aliachilia ndani ya Hana. Wakiwa wameenda Shilo kuomba, wakiwa wamemaliza kula chakula, Hana akaacha kwenda kula chakula, akarudi ndani hekaluni, akaomba kwa mzigo. Akamwambia Mungu, leo ninaweka nadhiri. Nataka uanze kuona ajenda ya ufalme ilivyoingia kwenye maombi ya Hana. Hana akagundua kwamba alikuwa anaomba ili aje ashindane na Penina. Akasema no, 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 no. Roho Mtakatifu akamwambia Hana, utasubiri sana. Unachotakiwa sasa hivi ni kuweka agano na Mungu. Neno linaniambia Hana akaingia mapatano na Mungu, akaweka nadhiri, akamwambia Mungu, ukinipa mtoto wa kiume, huyu mtoto ni wako. Huyu mtoto amebeba ajenda ya ufalme wa Mungu, hata kwa mtoto wangu. Sikia Samuel wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10.
Na 11. Naye huyo mwanamke alikuwa, tuanzie wa 9. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hutamfikilia kichwani mwake. Halo. Hana anabadilisha namna anavyoomba. Badala ya kuomba personal prayer, anaanza kuomba kingdom based agenda prayer. Anaanza kuomba maombi ya kifalme, maombi yaliyobeba ajenda za ufalme wa Mungu. Anamwambia Mungu, ukiniangalia, ukinikumbuka, ukaliangalia teso langu, ukanipa mtoto, ninafanya agano na wewe, huyu mtoto ni wako. Mara ngapi tumeenda kumwomba Mungu vitu? Yohana anasema mnaomba hata mpati, kwa maana mnaomba vibaya. Tunaomba vibaya. What is the motive behind your prayer? Mungu nisaidie na mimi nipate hiki, watanikoma. Nakwambia iko siku watajua ya kwamba na mimi ni mtoto wa ufalme. Na siku hizi tunaandika, unakuta watu kwenye mitandao, mtu anavyoandika. Kuna sana jiuliza, anasema Yesu hapo alipo anaona nini? Mtu amepata, Mungu amembariki, sijui ndio gari au ndio nyumba, anapiga picha, anakaa pale, afu anasema sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Ndio unasaidiwa na Bwana. Is that the motive? Yani kilichokufanya ukaposti staili hiyo, ukaongea staili hiyo ni Mungu au ni kuonyesha wengine kwamba na wewe umefikia achievement fulani? Okay, in your achievement, what is the kingdom agenda kwenye mafanikio Mungu aliyokupa? Naweza nikawa sieleweki, lakini natamani unielewe. Mungu hataki tuendeleshwe na tamaa za mwili. Mungu anataka kwenye kila ajenda unayoomba ufalme wa Mungu prevail. Hana alipoomba kifalme, ukishuka hapa chini, kuhani anamwambia, we mwanamke, unaomba staili gani hizo? Mbona unakuja umelewa madhabahuni? Ukipata muda soma ile Samueli wa kwanza, mlango wa kwanza wote. Hana akamwambia, mimi sijalewa baba, sijalewa kuhani, mimi ni yule mwanamke ambaye sina mtoto. Alafu Hana, kuhani Eli akamwambia, enenda kwenye Samueli wa kwanza 1:17, enenda na Bwana akupe sawa sana haja ya moyo wako. Ukisoma mstari ule wa 18 na wa 19, mstari wa 19, mstari wa 20, neno linaonekana Hana baada ya kufanya nadhiri, baada ya kutoka kwenye personal agenda na kwenda kwenye God's kingdom agenda, kwenye maombi, anatoka pale anaenda anapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito alimpeleka yule mtoto, alipomzaa yule mtoto alimpeleka madhabahuni. Na neno laniambia huku chini ya kwamba Bwana alikuja akampa watoto wengine wa kike na wa kiume. Hatufiki mbali kwenye levels Mungu alizotaka, dimensions Mungu anazotaka, kwa sababu tumeomba ili kunufaisha matumbo yetu, tumeomba ili kunufaisha vitu vyetu, tamaa zetu. Yesu anasema salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje. Hana alipoomba alitambua ya kwamba baada ya kufunuliwa na Roho Mtakatifu, alitambua ya kwamba shambani mwa Bwana mavuno ni machache. Kwa hiyo ninapoenda kuomba Mungu anipe mtoto, huyu mtoto akaende kwenye kutumikia Mungu. Ukisoma kitabu, kwa mfano wewe unaombea watoto wako. Let's say wewe hauna shida ya kutokuwa na mtoto, lakini kama una shida ya kuomba ya kuwa na mtoto, omba kama Hana alivyoomba. Mungu, mtoto unayenipa ni mtoto wako. Lakini kuna wengine tayari Mungu ametupa watoto, unaombeaje watoto wako? Baba, watoto wetu watakuwa vichwa sio mikia, watoto wetu watamiliki na kutawala. So what? Wanamiliki na kutawala, so what? Nenda mbele za Mungu kuombea watoto wako kwa kuangalia ufalme wa Mungu una mahitaji gani. Mungu anataka nini?
Yaani Mungu anataka nini, ufanye nini na vitu alivyokupa. Watoto aliokupa anataka wamnufaishije. Kwa mfano Mathayo 9. Mathayo 9 nasema kwa mtu anayeombea watoto kwa mfano. Mathayo 9 mstari ule wa 37 na wa 38. Neno linasema, ndipo alipoambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Oh, Lydia, Mungu amenipa watoto watatu au watoto watano au watoto 10. Leo ninamwombea huyu, namwombea huyu. Ninaombaje kwa habari ya watoto wangu? Unataka watoto wako wawe na sound mind. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, umesema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Umenipa watoto watano, umenipa watoto 10, umenipa watoto watatu, umenipa mtoto mmoja. Ninaomba Bwana, unapopita kutafuta watendakazi, naomba mtoto wangu awe among your servants. Kwenye sekta yoyote mtoto utakayokuwa umekusudia Bwana, ninaomba mtoto wangu awe mtumishi wako. Uone kama Mungu atajibu hayo maombi. Mungu anasema, now you are talking my daughter, now you are talking my son. Let us make a deal. Unashangaa. Unashangaa watoto wataenda, ndio kuna saa watakupa, kuna saa watoto vijana wakiwa vijana hawaeleweki, lakini utashangaa Mungu anawarudisha. Mungu anawarudisha. Siku moja nilikuwa nasoma kitabu kimoja, nikawa nasoma ushuhuda wa mtumishi mmoja, akawa anasema ya kwamba yeye alikuwa ni mlevi, ni mlevi wa kupindukia. Yaani madhambi yote yale yanayofanyika alishayafanya. Lakini anasema mama yake alikuwa anamwombea. Anamwombea, anasema hajui ni maombi ya aina gani mama alikuwa anamwombea. Lakini anachojua ni kwamba yule mtoto alikuwa analewa, akifika siku nyingine ataenda nyumbani, siku nyingine haendi. Lakini kuna siku yule mama alifika, amefika mwisho, ameugua, akafariki. Alipofariki, kwa sababu yule mtoto hakuwa na mahusiano mazuri na mama yake, alikuwa hajui vitu vingi vya mama yake. Kwa hiyo siku amefariki, majirani wakatafuta yule kijana, pombe zimesha mwisho, akamwambia mama yako amefariki. Kwa hiyo akaingia chumbani kwa mamake kwa mara ya kwanza baada ya miaka kadhaa ya ulevi wake na nini. Anasema alipofika kwenye kile chumba alikuta ni zile nyumba za zamani ambazo sio kama hizi tiles au sakafu, ni nyumba zile ambazo za udongo, chini ni udongo. Kwa hiyo akafika kwenye kitanda cha yule mama akakuta kuna mashimo mawili, alafu kuna suruali ambayo yule mama alikuwa anaivaa au sketi ambayo ilikuwa imeshatoboka kwenye magoti. Kwamba yule mama alikuwa anaomba, anamwombea yule mtoto wake kiasi kwamba magotini kwake kulikuwa kuna sugu, nina uhakika, lakini hata nguo alizovaa zilichanika kwenye magoti. Ule ushuhuda nilipousoma, anasema siku ya msiba, baada ya yule mtoto kuona yale mambo pale chumbani kwa mamake na zile nguo, Roho Mtakatifu akamsemesha, akamwambia, your mom was praying for you to change to be the servant of God. Wakati wanaenda kuaga mwili wa yule mama kanisani, yule kijana kwa mara kwanza alienda kanisani akaokoka. Alipookoka, kuanzia hapo akaanza kumtumikia Mungu. Yule baba alikufa akiwa ni mtumishi mkubwa wa kimataifa. Kitu gani nataka niseme, mtu wa Mungu? Maombi yoyote unayoomba, yawe ni madogo yawe ni makubwa, lazima yabebe ajenda ya ufalme. Yule mama hakuona utumishi wa mtoto wake, lakini huko aliko tunaamini roho hazifi, anaona utumishi, aliona utumishi wa mtoto wake. Aliweza kumletea Mungu mavuno shambani mwake. Mungu amekupa watoto, omba wawe watumishi wa Mungu. Ama amewekwa mfanyibiashara, awe ni mfanyibiashara atakayeleta matunda kwenye ufalme wa Mungu. Ameweka awe ni mwalimu, awe mwalimu atakayetengeneza matokeo kwenye ufalme wa Mungu. Wakati ninasoma, nilishawahi kuwapa ushuhuda tena. Wale ambao tumesoma Ashira Sekondari watakuwa wanamfahamu mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Chome, na bado yuko sasa hivi ni mzee nasikia. Yule mwalimu alitulea kama baba yetu. Alitulea, alikuwa anatuombea. Mimi nimemjua, nimeokoka nikiwa Ashira Sekondari form 1 mwaka 95.
Yule baba alikuwa kila siku ni mwalimu, ndio anafundisha geography, lakini jioni kila saa 11 tutamkuta anatuongozea vipindi vya sala, anatufundisha neno, anatuombea, anatuelekeza, anatupa shuhuda mbalimbali za Mungu. Nilianza kumuona Mungu kupitia yule mwalimu wangu nikiwa sekondari kidato cha kwanza. Kwa nini nasema hivyo? Kila tunapomba yule mwalimu alitransform maisha yetu. Umezaa mtoto wako ni mwalimu, anapokuwa shuleni asiwe mharibifu. Ni mara ngapi tunasikia kuna walimu ni waharibifu? Omba Mungu, umenipa mtoto huyu ni mwalimu, huyu mtoto akajenge ufalme wako, ufalme wa Mungu uje kwa mtoto wako. Umenipa huyu mtoto wangu ni mhasibu. Kuna wahasibu wanaiba hela hujawahi kuona. Mwambie Mungu, let my child be your servant. Huyu amekuwa ni mwanasheria. Mungu, let your kingdom come to my daughter, to my. Once you are praying for your child, ni mwanasheria, omba akae katika ufalme wa Mungu. Pray for God's agenda kwa watoto wako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, yako mengi ya kusema, tusaidie kuziona zile siri za ufalme ambazo umeweka kwenye neno lako. Yohana anatuambia tunaomba hatupokei kwa sababu tunaomba vibaya, tunaomba kwa tamaa zetu. Baba, tusaidie, tubadilishe namna tunavyoona mambo, tubadilishe namna tunavyotafakari, tuanze kuona habari za ufalme, ajenda za ufalme. Hata tukiomba, tuombe katika maarifa ya ufalme wa Mungu. Ninamweka kila mmoja wetu mikononi mwako, msaidie, nisaidie kuweza kujua nini hatupasayo kutenda. Hata tunapoomba tuombe sawasawa na unavyotaka tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninaomba neema yako iwe pamoja nasi. Ni saa nyingine tunaenda kutoa sadaka zetu. Ninaomba Bwana umbariki kila mmoja ambaye ndani yake umeweka moyo wa kupenda kutoa. Bariki aingiapo na tokapo. Kamzidishe sawasawa na neno lako kwamba wewe umpae mbegu mwenye kupanda utazidisha mazao yake. Tunakushukuru kwa kuwa uko pamoja nasi na utatuacha hata ukamilifu wa dahari. Natamka amani, natamka uzima. Baraka zako ziambatane na watoto wako popote tunapokwenda na watakapokuwa siku ya leo. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia 0758940388 ni namba ya Vodacom. M-Pesa na Tigo Pesa ni 0714607242. Majina yanayokuja pale ni Lydia Mcharo. Lakini pia kwa wale ambao mnataka kuweka kwenye akaunti ya benki ni akaunti namba 027185 35 60 21, 02718 53 53 56 021. True Rehoboth Ministry Tanzania, Maendeleo Benki. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema na siku njema. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda. Amen.